Karibu Tuzo Online.
Usajili wachezaji kwanza, natakiwa wajitathmini wao kwanza, huu msimu wa tatu, kabla ya usajili wachezaji tuanze kumwona makocha wenyewe kwa wenyewe kabla bado ya usajili wachezaji. Shida ni nyinyi mnafujo sana. Unajua hawa ndio maana
Tunakulinda, ongea.
hawa ndio maana hata kafu wanadhulumu kwa sababu wanajua watu vurugu.
Chana jezi ya Yanga hii hapa.
Yaani nyinyi mtaendelea kudhulumiwa na kafu kwa sababu nyinyi mna vurugu. Sasa hii hali ligi kuu, hii ligi kuu sio kila bingwa.
Chukua jezi. Chukua jezi.
Haya, hadi ligi kuu.
Chukua jezi hapa.
Je, kila bingwa itakuwaje? Ndio maana dhulumiwa. Kwanza tuendelee na mada.
Haya, mvueni hiyo.
Kwa kama nilivyosema, tuanze viongozi kwanza.
Oh, mvisheni hapa.
Viongozi wetu wenyewe kwa wenyewe kwanza waangaliane. Yupi alikosea au alipatia. Sawa. Baada ya hapo tuanze usajili wa wachezaji.
Kwa muonekano anaonekana.
Umeelewa? Tulieni kwanza.
Mwacheni kwanza.
Alafu mbona kama kuna aluko?
Mwacheni kwanza. Mwacheni kwanza. Endelea, endelea, endelea.
Oya. Mbona kama kuna aluko hapa?
Haya, endelea, endelea.
Umeona? Kwa hiyo yote kwa yote. Kuna taarifa nasikia kwamba bosi anataka kuingia mwenyewe. Shida sio kuingia mwenyewe. Sawa, shida sio kuingia mwenyewe. Shida inatakiwa ampate mtu afanye naye kazi ambaye yuko sahihi.
Unaona muona nani aloko?
Ampate mtu ambaye yuko sahihi afanye naye kazi. Shida sio kuingia yeye moja kwa moja. Ampate mtu afanye naye kazi. Alikuwa na mtu yule marehemu Haspo. Ashatangulia mbele za haki. Inatakiwa ampate mtu kama yule afanye naye kazi ambaye ana uchungu na timu.
Si Babla?
Amjue kwamba huyu ana uchungu na timu, sio kwamba huyu ana kazi fulani ambayo nimempa mimi, ngoja nimhamishe nimweke hapa. Amtafute mtu ambaye ana uchungu na Simba kama alivyokuwa marehemu Hans Poppe, ili Simba ende vizuri.
Maumivu alikuwa kiasi gani kushuhudia Yanga wanakabidhiwa kombe lao, na wewe ukasema bana, kiroho safi, ngoja niende tu, wakati sasa unashuhudia pale? Na mbaya zaidi ni kwamba kumekuwa utamu zaidi kwa sababu watu wamtegemea pengine Aziz Ki asingefunga kombe lisingetolewa kwa utamu. Sasa dakika za jioni tena ndio wanakuja na funga bao, yani
Dakika za mwisho.
Nimesikia kawaida kwa sababu kombe la ligi kuu Simba anachukua, Azam anachukua. Chelewa. Ila kilichonikera yale mabaruti yale, sijajua yule mpigaji yule walikuwa wanamuelekeza kwangu kwa mashabiki wa Simba yule pale kampiga pale pale, nimepigiwa hapa masikio yote kaziba haya, nikaamua nitoke nje. Unaelewa? Sio kupiga juu, walinipigia hapo, wewe hujaona, mimi mwenyewe
Pole. Pole pole.
Mbali ana pressure.
nimeona.
Pole.
Umeelewa? Wakanipigia masikioni.
Pole, huyu alikuwa na pressure, pole
Nikasema haina shida.
Alikuwa
Ila mimi nasemaje?
pole sana.
mbali ana pressure.
Mashabiki wa Yanga, nisikilizeni kwa makini. Sisi msimu wa tatu tunakosa ubingwa, si ndio? Umesikia TFF ya Yanga?
Tunakusikia?
Umewahi kusikia TFF ya Yanga? Umewahi kusikia serikali ya Yanga? Kuna neno kwa mama hapo, mashabiki wa Simba au kiongozi wa Simba au mwenyekiti wa Simba? Yupo. Ngoja twende taratibu, twende taratibu. Twende taratibu.
Mtaama nchi.
Twende taratibu. Haya, wewe njoo nijibu. Wewe njoo nijibu.
Sisi katika klabu yetu tuna rais wa klabu ambaye amesimama kwa katiba ya klabu.
Yes, of course.
Nyinyi mna rais wa heshima wa mdomo ambaye kwenye katiba haipo, sawa?
Unasema wana rais wa?
Wana rais ambao wa heshima wa mdomoni, sawa? Kama mimi nije nyumbani kwako ni watoto wako nitekaka, lakini sijazaliwa katika familia yako, sawa? Lakini sisi Yanga, sisi Yanga tuna rais wa klabu amesimama kwa misingi ya klabu na katiba ya klabu. Hawa wana mwenyekiti alafu wana rais wa heshima. Kwa hiyo watakiwa wachague, wamchague watake kubaki na mwenyekiti au wabaki na rais wa heshima.
Sogeni huko ndugu waandishi wa habari. Bado ile halijaisha.
Umeona? Sisi chama nakwambia, sisi kwanza kuingia kwenye mabadiliko, sisi hatujaingia kwenye mabadiliko mpaka sasa hivi. Tuko katika mchakato. Lakini cha kwanza tulichoangalia sisi Yanga mpaka tumefanikiwa sasa hivi, tuliangalia katiba yetu imekaaje. Sawa? Tumerekebisha katiba, tumemuondoa mwenyekiti tukajisimama katika mfumo wa rais. Na rais lazima atoke katika mfumo wa klabu. Umeona mpaka leo rais ndiye ametoka katika mfumo wa klabu. Lakini haya mazwazwa wataendelea kwa mazwazwa kwa sababu wanamwamini Mwindi. Liverpool anataka kuchukuliwa na Mwindi, Liverpool akakataa, wakajua Wahindi sote wa mpira. Hako salao kuwa na mwenyekiti na kuwa na rais wa heshima. Mchakato mpaka leo wanasema haujaisha. Huyu mwana anasimama kama nani kwenye klabu? Na wangesimama kusema kama mfadhili, wangesema huyu ni mfadhili, lakini Mo anasimama kama nani kwenye Simba? Na Mangungu anasimama kama nani mwenye Simba? Mangungu ana nguvu, ana asilimia 51. Lakini kwa nini Mo ana asilimia 49 lakini ana nguvu? Nataka nikwambie, Katika mchakato wa Yanga juzi nimesikia rais katangaza. Tukiingia katika mchakato, zile 51% zikibaki katika klabu, zinabaki kwenye klabu, na rais wa klabu anatoka katika klabu. Zile 49% wanataka ma owners, nikizungumza ma owners mnajua wanatakiwa watu hawa watu watatu ndio wanagawana share. Lakini Mo mpaka leo huu ni mwaka wa 7, kila siku anakuambia mimi nimetumia shilingi bilioni almost bilioni 81 kuiongoza Simba.
Wakumbushe na kingine chokosea, yani wana mwenyekiti wa klabu lakini
Mimi umesikia?
Basi tumalize.
ambayo inatenda kazi umemweka mwenyekiti wa bodi tena.
Mimi nimpongeze huyu. Nimpongeze, ameongea pointi ya msingi. Japokuwa mbele anaenda kuharibu. Mwanzo ameongea pointi ya msingi kwamba sisi tuna viongozi wengi. Na kama unavyojua ngozi yetu hii, mkishakuwa wengi kuelewana kwa shida. Kwa hiyo takiwa kama walivyo wao, mwenyekiti mmoja, yani mwenyekiti huyu mmoja, asiwe mwenyekiti huku mwenyekiti huku mtendaji huku mtendaji huku diwani huku diwani. Yani huyu bosi akitoa mchele wake akitia pale, hata kama akinyofoa haitazidi. Lakini sasa akiwa wengi kama ni mwenyekiti mwenyekiti, kila mtu anataka ugali wa mwanawe hapa, ndio inakuja shida. Matunda
Chekeni ujue. Iko ni mtani wangu. Akipotea akishuka daraja nimemtetea mara nyingi kwenye kushuka daraja huyu. Sawa. Sasa nataka nimtetee tena.
ina rangi ya
Mimi namtakaje huyu? Ili Simba ibadilike kidogo tuje shindana naye. Aanze kwanza kubadilisha tena katiba yake upya. Yaani kila siku Simba itakuwa wanafaidika viongozi kuliko mashabiki, wataenda kuumia sana. Yaani wataumia sana wasipobadilisha katiba yao. Yaani mpaka sasa hivi Simba ile isimame tena.
bosi anaingia mwenyewe.
Katiba. Bosi nani ana cheo gani?
Bosi anaingia mwenyewe, mwache kwanza.
Ana cheo gani mpaka umeona?
Bosi anaingia mwenyewe.
Umeona akili zao?
Bosi anaingia mwenyewe.
Akili zao bado.
Anaingia kama nani sasa,
Kama nani?
Kama kwani
na kati bado mfumo wa uwekezaji hujakamilika.
Anaingia kama nani mfumo bado?
wakati Simba, ngoja ngoja ngoja. Toe taratibu. Wakati Simba anayumba yumba, bosi akaingia.
Ndio.
Mlete yule, mlete yule, mlete, mlete mpaka leo hii nyinyi mkaingia tamaa mpaka mkapata mafanikio.
Ndio.
Unaelewa? Kwa hiyo ukisema bosi anaingia, unajua si bosi wa Simba, kwani bosi anakuwa nani?
Kama nani?
Brother, pointi ya msingi hapa ni kwamba wabadilishe katiba.
Tajiri anuniwi.
Wakishabadilisha katiba, bosi atakuwa na nguvu kwa sababu bosi atakuwa peke yake.
Watafanikiwa. Shida hela sio katiba, shida hela sio katiba.
Brother, juzi tu hapa ulikuwa mwezi wa kwanza nahisi, wamefanya mkutano.
Mchawi bosi.
Ule mkutano wakakataza waandishi wa habari wowote asiingie hata mmoja, kwa sababu wana mambo yao asili. Kilichokuja kutoka wachache wakaongea katiba imepitishwa ovyo na maisha hatukujua.
Katiba umeona?
Mpaka leo akijulikani nini. Wanamwekeza wana rais wa heshima, wana mwenyekiti wa klabu, wana mwenyekiti wa bodi.
Wana mwenyekiti wa bodi adala ya yageni wa jina.
Mwenyekiti wa bodi, katiba hiyo hiyo bado haijampa mamlaka kwa sababu katiba haijarekebishwa. Sasa unapataje mafanikio?
Mwenyekiti wa bodi, rais wa heshima, mwenyekiti wa klabu.
Bosi anaingizaje pesa?
Msimu umeisha. Msimu umeisha. Niombe viongozi wangu watulie chini, waangalie kilicho bora ili wakitendee haki
Nafasi yako msimu ujao. Na kutaka nikwambie nafasi yako msimu ujao. Kama utoshindwa nafasi ya 15, nafasi ya 14.
itakuwa umelewa.